Kweli sisi kama maboda tumesikitika sana, tuna majonzi.
Tuwape pole.
Mimi Monka siku yangu ya mwisho kuonana naye ni hiyo siku ya ajali, hiyo siku ambayo alifanyaga ajali ndio ilikuwepo siku yangu ya mwisho kumuona kabisa.
Oye na mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV popote ulipo, waligani na ami mtangazaji wako Kefo Mr Content sasa nyuma kama tupo na one of the best shooter anamuita Mchina Mweusi. E bana, hii hapa ni B Mamba TV. Kama hujaweza kusubscribe channel yetu ya B Mamba TV, fanya kusubscribe ili kuanza kupata maunyama yetu na notifications zetu kwa uharaka zaidi sana. E bana, kitu ambacho kipo on trending zaidi sana kuhusiana na kifo cha kijana wetu ambaye ni bodaboda ambaye anamuita Monka, ambaye alikwenda kufariki hapo jana mida saa 5 usiku. Na leo bana tupo na wenzake wa bodaboda, tutakwenda kujua mengi zaidi sana kuhusiana nao na pia kuhusiana na kazi yake, jinsi walivyoishi naye. Eh bana, tunaanza kwanza na Mnyamwezi, zinakuaje mzee?
Fresh.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Na kuona kinyonge majonzi sana.
Eh, ndio hivyo utafanyaje?
Sio. Eh bana, hivi unaweza kufahamu kwa majina kama nani?
Majina mimi naitwa Dennis.
Naitwa Dennis, sio? Hivi Monka kiupande wako alikuwa kama nani?
Monka alikuwa mtu wangu sana tu. Yaani nilikuwa nafurahi kuishi naye vizuri sana. Alikuwa anitengenezea vitu vingi sana tu.
Okay.
Na nilikuwa nampenda sana kinoma.
Na alikuwa ashakuwa kama best yani. Kiupande wako umejisikiaje ama umejifeel vipi kuhusiana na kupotea kwake?
Nimesikia huzuni sana kabisa.
Kitu kama hicho, sio?
Eh, ndio hivyo.
Okay, inakuwaje mzee wangu?
Safi.
Kwema kabisa.
Yeah.
Tukufahamu kama nani?
Mimi Kashindi.
Kashindi, sio?
Eh.
Okay, hivi kuhusiana na kifo cha Monka, wewe kimekufunza kipi zaidi sana?
Kifo cha Monka kimenisikitisha sana.
Okay.
Eh, Monka mimi blaza yangu mimi tunaishi naye pamoja hapo nyumbani.
Kitu kama hicho, sio?
Eh.
Hivi mara yako ya mwisho kukutana naye ilikuwa ni lini?
Ilikuwa siku ya Mungu inapita huko.
Siku ya Mungu, sio?
Eh.
Kwa umejisikia majonzi sana.
Sana tu.
Tukupe pole bro. Okay, e bana, tuje kwa jamaa fulani hapa, inakuwaje?
Ai, poa kabisa.
Kwema kabisa, sio?
Kwema.
Mambo mengine yakoje?
Mambo yako poa.
Tukufahamu kama nani mzee wangu?
Yaani nifahamu kama Larva yani.
Larva, sio? Hivi kuhusiana na kifo cha Monka umejifunza kitu gani?
Yaani kuhusiana na kifo cha Monka. Yaani cha kwanza tu ningeomba bodaboda tutulie, kwa maana kwa sasa hivi yani haipiti dakika, yani mabodaboda wengi sijui kama wanatumia bangi, yani wanaendesha pikipiki vibaya.
Kitu kama hicho.
Kwa hiyo mimi ningewashauria tu mabodaboda wenzangu, yani wote tunaendesha pikipiki taratibu.
Kutulia, sio?
Kutulia.
Hivi siku ya mwisho kukutana na Monka ilikuwa ni lini?
Siku ya mwisho, yani kwanza ilikuwa ni hiyo siku ambayo alipata ajali. Sijui kama tulikutana pale stendi, kwa maana kuna wadogo fulani ambao walikuwa wanapimishana huko, nikawakuta pale anawashauria dogo, msimu mnaendesha pikipiki hivyo.
Kabisa.
Vitu kama na hivyo. Kwa maana mimi nilikuwemo humu ndani.
Ulikuwemo.
Kati ya madogo ambao walikuwa washindishana, mimi nilikuwepa, nilikuwa kama refari. Akatufuata pale akatushauria, dogo mnaendesha pikipiki vibaya. Kwa hiyo jitahidi mtu mpunguze mwendo. Kwa hiyo ndio ilikuwa siku ya mwisho. Baadaye kidogo nikasikia habari, sijui kama Monka amepata ajali.
Amepata ajali, sio?
Nikawa siamini yani.
Kitu kama hicho, sio? Tukupe pole mzee wangu.
Asante.
Okay, anakuaje?
Safi.
Wa abiria au boda?
Kwa abiria.
Abiria tu, sio? Bana, sisi tunajana maboda. Na kuona boda boda fulani hapo mmechili, nakuaje?
Poa.
Wema kabisa.
Kwema.
Kufahamu kama nani?
Salumu.
Au sio? Hivi tukija kuangalia zaidi sana katika upande wa boda, mbona weka boda mdogo sana? Umewezaje kuingia katika majukumu kama haya?
Kujua boda ni kawaida sana.
Okay.
Yeah.
Hivyo hujawahi kukutana hata na maushauri mengi kusema kwamba eti kwamba wewe uache hii kazi ama uwe makini zaidi sana?
Wengi washaniambia hivyo.
Washakwambia hivyo. Hivi kuhusiana na kifo cha Monka umejifunza kipi zaidi sana ambacho unatakiwa kuzingatia wewe kama boda boda?
Nimejifunza hivi tu ya kupimishana.
Sio vitu vizuri.
Yeah, sio vitu vizuri.
Kitu kama hicho, sio? Wewe ushawahi?
Bado.
Au sio? Siku yako ya mwisho kuonana na Monka ilikuwa ni lini?
Kwa siku ya Mungu.
Ilikuwa siku ya Mungu, sio? Okay, inakuwaje mzee wangu?
Fresh.
Kwema kabisa.
Wema.
Wewe si kama abiria, au sio?
Mimi ni abiria.
Wewe ni abiria.
Yeah.
Ushawahi kubebwa na Monka toka alivyoanza kazi yake ya uboda?
Hamna.
Haujawahi kubebwa naye?
Yeah.
Ila stori zake unavyozisikiaga uwaga unamsikia vipi?
Nasikiaga waga napiga vishada sana barabarani, yani atuliaje sana kivile.
Kwa ina maana ndo ilipelekea sababu ya kifo chake au?
Inawezekana.
Kitu kama hicho, sio? Okay, unajua mambo mengi husemwa na mpaka sasa hivi hapa sababu haijafahamika, ila kusema kweli aliweza kupata ajali ilikuwa ni kama wiki ngapi nyuma hivi?
Ngapi? Siwezi kukumbuka.
Unaweza kukumbuka kabisa yani. Kuna maana msiba vipi kuhusiana na ratiba ya msiba, mazishi nini, nyinyi hamjapata taarifa kama bodaboda wenzake?
Bado hatujapata taarifa. Hatujapata taarifa.
Okay, vitu kuja kwa maboda wenzake kama nyinyi mnaweza ukasupport kipi zaidi sana kuhusiana na kifo chake ama siku yake ya mwisho kwenda udongoni?
Tuna vitu tu kumtolea mchango tu. Na tushamtolea mchango, watu wengi nishaona wanamtolea mchango. Ndio hivyo.
Tuwape pole lakini.
Ndio hivyo.
E bana, wanakuambia kwamba familia waga ni kubwa, lakini ikipotea mtu mmoja tu inakuwa imepoteza umuhimu wote na inakuwa imerudisha malengo nyuma na wanakuwa wamekata tamaa. Na ndo kama jinsi ilivyo kwa sasa hivi hapa, familia ya bodaboda ama tuseme bodaboda wote wa kambini wameweza kumpoteza kiungo wao mkubwa sana ambao wanamuita Monka, ambaye alikwenda kufariki hapo jana mida saa 5 usiku, na aliweza kupata ajali mbaya sana ambayo iliweza kumpelekea kifo chake kama jinsi wanavyoweza kusema. Kitu ambacho kipo ni kwamba fanya kusubscribe channel yetu ya B Mamba TV ili uweze kupata update zetu kwa kubwa zaidi sana, taarifa nyingi kuhusiana na msiba huu hapa, jinsi watakavyompeleka malaloni, jinsi watakavyo na hotuba zote waweza kuzipata katika channel ya B Mamba TV. Cause fanya kusubscribe, tuweze kubonga nao tena tuweze kujua pia na wao wamejifeel vipi kuhusiana na msiba huu hapa. Inakuwaje kaka?
Ah, shwari kaka.
Kwema kabisa.
Kwema, tunamshukuru.
Tukufahamu kama nani kaka?
Ah, mimi waga naitwa Emedi.
Emedi, au sio? Okay, hivi tukiangalia zaidi sana kitu ambacho kipo trending kwa sasa hivi hapa ni kuhusiana na kifo cha bodaboda mwenzenu ambaye anamuita Monka. Hivi tukija kiupande wako unaweza ukawa na neno gani la kuongea kuhusiana na msiba huu?
Ah, kweli sisi kama maboda tumesikitika sana, tuna majonzi.
Tuwape pole.
Tumepoa na pole kabisa katika familia yake, kwa maana yule jamaa ameacha mke na watoto Yani
Kabisa. Hivi siku yako ya mwisho kuona naye ilikuwa ni kama lini hivi?
Mimi Monka siku yangu ya mwisho kuonana naye ni hiyo siku ya ajali, hiyo siku ambayo alifanyaga ajali ndio ilikuwepo siku yangu ya mwisho kumuona kabisa.
Tukupe pole.
Nimepoa kaka.
Kabisa yani. Okay, inakuwaje kaka?
Fresh mzee.
Ufahamu kama nani?
Mimi naitwa Kubwa.
Okay, naona kabisa umepoa poa kimajonzi majonzi mzee wangu.
Kawaida yani sote tumeshazoea.
Au sio? Hivi kuhusiana na kifo cha Monka umejiteach kipi ama umejifunza kipi zaidi sana?
Ake kwanza sisi bora tutulize mwendo tu, maana kiufupi angekuwa eti hana mwendo angepata ile ajali.
Ndio kikubwa hicho, sio? Hivi Monka kwako alikuwa kama nani?
Ah, si wote, yani si wote tulikuwa tushaanza kumuita blaza tu.
Kabisa. Alikuwa shakuwa kama best tena kwenu.
Ndio, yani nikipenda, yani kipenda moyo kabisa.
Kabisa. Poleni kwa kumpoteza mwenzenu.
Ah, tumepoa, tumeshazoea.
Kabisa. Brother ni aje?
Ah, shwari.
Salama kabisa.
Salama salama.
Tukufahamu kama nani?
Ah, ni kama bora tu wenzio ndugu yangu.
Hivi kufuatana na kifo cha mwenzenu umejifunza kipi?
Ah. Sasa nimejifunza vitu vingi sana ni kuhusu yeye.
Sana, sio? Kwa umakini unatakiwa, sio?
Eh, anatakiwa sana ndugu yangu.
Kama hivyo.
Eh.
Okay, e bana, hii hapa ni B Mamba TV na mtangazaji wako Kevo Mr Content on this one. Nyuma kamera tupo na Mchina Mweusi, one of the best shooter. Na nikwambie bana, fanya kusubscribe channel yetu ya B Mamba TV kama hujaweza kusubscribe ili uweze kupata update zetu kwa ukubwa zaidi sana. Na bana, update zote hizi hapa ambazo unaziona hapa, matukio yote yanapatikana B Mamba TV na uweze kuwa wa kwanza kupata information zetu. Tukutane for the next time. Ciao.